Ni Ijumaa nyingine tena katika mwezi wa nane. Actually, hivyo hii ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa nane. Leo ni tarehe 9.
Hivyo eh? Nilikuwa sijawaza.
Ni Ijumaa ya tarehe 9 ya mwezi wa nane, mwezi Agosti huu, tukiwa tunaelekea mwishoni mwa mwaka huu wa 2019, kwa sababu nusu ya kwanza tayari tumeshaikata. Sasa hivi tuko karibu katika asilimia 60 na kitu kuelekea 70 ya mwaka huu, samahani, 2019. Ivona, karibu katika kipindi. Leo nataka uwe kama mgeni wangu.
Asante. Kwa sababu gani sasa?
Wewe si ya kwako news?
Saa 2 usiku sio?
Ndio.
Kwa hiyo hapa mimi nimevamia.
Ndio.
Haya, ni kweli.
Ama alafu umependeza. Mashallah. Kweli?
Moses, umetokea wapi leo wewe?
Hapana, hapana. Yaani unajua hizo draft, hiyo Simba Day ambayo umeivaa leo.
Eh? Eh. Ah, ah. Jamani.
Wow.
Eh?
Impressive. Hongera sana.
Weekend imeanza.
Okay.
Eh.
Na
Weekend imeanza japokuwa imeanza vibaya, lakini tunaendelea kumshukuru Mungu. Kwa mara nyingine tumekutwa tena na pigo lingine kwa kuondokewa na mfanyakazi mwenzetu.
kwa msiba na
Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu na wote safari ni hiyo hiyo.
safari yote ni moja.
Lakini vile vile ndio hivyo, nina flu kidogo imenikaba tangu jana na kifua kinaendelea kunianza, lakini kitaishia huko huko sababu kazi lazima ifanywe.
Pole. Pole. Ni kweli.
Otherwise mambo yanaenda poa sana.
Na kuombea kwa Mwenyezi Mungu flu yako ipone kwa wakati. Lakini ndio kwa wale ambao walikuwa hawajatembelea katika kurasa zetu za mitandaoni, lakini pia katika taarifa yetu ya habari ya jana tulitoa taarifa kwamba tumempoteza mwenzetu mwingine anaitwa Jumanne Wakati ama Wakati Jumanne, ambaye kimsingi alikuwa yuko katika idara ya umeme. Kwa bahati mbaya sana wala hakuwahi kuugua kwa muda mrefu, ilitokea tu ghafla kifo chake, na tunamshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu yote ni mipango yake, na kama ulivyotangulia kusema safari yetu ni moja.
Yeah.
Kuhusiana na SADC Ivona, leo nimesikia wale wawakilishi wa nchi za SADC walikwenda kutembelea katika kiwanda cha uzalishaji wa juice za Bakhresa.
Cha Mwandege, yeah. Yeah. Yeah, nitakujuza hayo, lakini pia nitakujuza kuhusiana pia na makatibu wakuu na yenyewe mkutano wao umeufungua rasmi leo, kumbuka ni wa siku 2 wa SADC.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo nina mambo kem kem.
Kem, yeah.
Tutegemea pia kuwa na The Mafik hapo baadaye kama mambo hayatakuwa mabaya. Let's hope so.
Bobo. Wazee wa Bobo.
Nitakujuza, lakini tutaanzia kwenye Dar Today.
Tutaanza katika Dar Today. Tutarejea hapa kwa ajili ya Dar Today. Twende break fupi kisha turejee tena. Haya tena tumerejea. Haya, I mean, baada ya muda mfupi. Ivona, tuanze na SADC katika Dar Today.
Yeah.
Ni nini ambacho kimetokea kuhusiana na hawa wawakilishi wa hizi nchi katika ziara yao?
Sawa sawa. Ni kwamba wajumbe wanaohudhuria maonyesho ya 4 ya viwanda kwa nchi wanachama wa Umoja wa Maendeleo Kusini mwa Afrika yani SADC hii leo wametembelea kiwanda cha kusindika matunda cha Mwandege kinachomilikiwa na kampuni ya SSB kilichopo nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Wajumbe hao wanatembelea kiwanda hicho ili kupata uzoefu wa namna ambavyo viwanda vya Tanzania vinafanya kazi. Maonyesho ya 4 ya viwanda vya biashara yani SADC yalianza Jumatatu wiki hii katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa kwa Mwalimu Nyerere na kufungwa jana Alhamis. Utakumbuka aliyefunga alikuwa ni Dr. Mohamed Shein, rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Ndio. Zanzibar.
Kwa hivyo yakiwakilisha wafanyabiashara kutoka nchi 16 wanachama wa jumuiya ya SADC yenye soko la zaidi ya watu milioni 350. Picha ambazo ulikuwa ukiendelea kuzishuhudia Ndio shughuli yenyewe nzima hiyo leo ilikuwa kule Mwandege. Sawa bwana, hizo picha ndo kiwanda chenyewe kisafi hicho, safi sana.
Safi sana.
Kwa hiyo wamepata fursa tulikuwa tunarusha live kupitia Azam TV.
Azam TV.
Mambo kadha wa kadha wameongelea wakina wahusika kwa maana ya viongozi wenyewe wa kiwanda. Kwa hiyo naamini ulikuwa ni uzoefu mzuri sana
kwa wanachama waliotembelea pale.
Yeah. Kwa hiyo ni moja ya jambo ambalo limefanyika hapa Dar es Salaam Hii leo.
hii leo. Na sekretari wa ambaye ni mmoja kati ya wale wawakilishi ambao wamekuja kutokea SADC, yeye kuna maneno ambayo aliyazungumza.
Unamaanisha kwa maana ya huu mkutano wa makatibu wakuu wa SADC?
Ndio.
Sasa huu mkutano wenyewe ni wa siku mbili. Umeanza leo.
Sawa.
Utachukua siku mbili na nadhani siku ya tatu ndipo ambapo mambo yatakamilishwa. Na mkutano huu unawakutanisha makatibu wakuu wa nchi wanachama wa maendeleo kusini mwa Afrika yani SADC, na umefunguliwa rasmi hii leo. Utakumbuka kwamba kulikuwa kuna kupasiana vijiti kutoka Namibia na Kuja Tanzania.
kuja Tanzania.
Kwa hivyo sasa jumla ya makatibu wakuu 16 wamehudhuria katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere.
Nyerere.
Sasa hao ndio tukawasikilize.
Okay.
As Namibia, we pledged our unwavering support.
Kama Namibia tuna furaha kuendelea kutoa ushirikiano kwa mwenyekiti anayechukua nafasi yake kwa sasa. Tuna matarajio makubwa na uongozi wako na nina hakika wewe pia utapata ushirikiano na mwongozo wa kutosha kutoka kwangu na wajumbe na wanachama wote, kwa kuwa huu ndio msingi wa malengo yetu.
As this is key to the achievement of our objectives.
Nchi zote zimewakilishwa na kama mlivyoona mijadala imeanza vizuri. Katika hotuba yangu ya kupokea wenyekiti katika ngazi ya makatibu wakuu na watendaji wakuu wa serikali, nimewakaribisha kwanza Tanzania, nimewaambia hapa ni nyumbani kwao. Kweli nimepokea uwenyekiti kwa niaba wa Tanzania na sana sana namuandaa Mheshimiwa Waziri atakapokuja na yeye kuwa mwenyekiti tarehe 13 na hali kadhalika rais wetu. Kwa hiyo Watanzania sio mara ya kwanza tunakuwa wenye viti wa jumuiya ya SADC, hata zile organ za Troika tumeshawahi kuwa wenye viti wa SADC. Kwa hiyo sio wageni, tunaenda na ajenda zetu ambazo tutakuwa tunawapa kila wakati.
Huyo sasa baada ya kuwa amepokea kile kijiti kutoka kwa mwenzake kutoka Namibia, na anachojaribu kusema ni kwamba anamwandaa sasa waziri ambaye naye atakuwa na wageni wake na atazungumza nao. Unafikiri Ivona, kikao hiki cha makatibu wakuu tutarajia kinaweza kikatoka na nini hasa?
Kwa kawaida huwa ni briefings, huwa wanapeana mrejesho wa yale majukumu ambayo wanakuwa wamekubaliana katika vikao vilivyopita, na wakishapata hayo maelezo ndipo ambapo sasa wao wanaenda kutoa briefing kwa wakuu wa nchi wanachama. Kwa ndio kikubwa ni hicho, kuangalia utekelezaji wa yale maagizo ambayo walikuwa wameambiana katika mkutano uliopita na kwa namna gani wamefanikiwa ama kwa namna gani kutakuwa na mapungufu ama changamoto za kuzifanyia kazi, alafu kisha ndio mkutano wakuu wa nchi wanachama watakapokuja sasa na wenyewe kupata hizo feedback kutoka kwa hii secretariat, yeah.
Na kimsingi katika uwanja wa viwanda nakumbuka katika moja ya wachangiaji wetu wa mitandaoni katika moja kati ya siku za taarifa ya habari, siku ambayo Rais Dr. John Magufuli alipofungua rasmi maonesho haya ya nne ya SADC, mmoja alisema kwamba panahitajika hawa wanachama wafuate ideology ya Rais Magufuli. Sisi kama Tanzania sasa hivi tunajipambanua kwamba tunakwenda katika kuipeleka nchi kwenye uchumi wa kati hususan kupitia viwanda. Unafikiri Ivona, kwa kuwepo kwa hawa hizi nchi sasa hivi kuja hapa kwetu leo hii wamejaribu kuona moja kati ya mifano ya viwanda na namna ambavyo inafanya kazi kwa hapa Tanzania, Wawekezaji wa Tanzania wana nafasi ya kwenda kuwekeza katika nchi nyinginezo?
Yeah. Na kimsingi ndio maana ya utangamano wenyewe na ndio maana ya kuwepo hiyo SADC ni kufunguliana hizo fursa za kufanya biashara, ambacho kinakuwa ni kikwazo katika hizi jumuiya zilizo nyingi za Afrika ni kwamba unakuta taifa moja mwanachama ana sera tofauti na taifa lingine, ama vigingi vinakuwa vingi sana, vikwazo vinakuwa vingi.
Taifa
Unakumbuka juzi Shamte alizungumza akasema wanaona namna gani wapunguze punguze hivyo vigingi, kwa sababu unaweza kukuta mtu anaagiza bidhaa kutoka nje ya nchi ni rahisi kuliko mimi ambaye niko Tanzania nikaagiza labda Malawi.
jirani
Unaweza kukuta hata gharama vitu vinakuwa vingi mpaka mtu unakata tamaa, unaona heri uende huko huko nje nikaagizia huko huko nje kwa sababu ya hivyo vigingi gingi.
Nakumbuka Rais Dr. John Magufuli aliwahi kuzungumza siku hiyo ya mwanzo, akasema kwamba alikuwa anaziomba hizi nchi embu zijaribu kupunguza ama kuondoa vikwazo baina yetu, kwa sababu mwisho wa siku hakuna anayenufaika kama hivyo vikwazo vitaendelea kuwepo.
Kabisa.
Na nakumbuka siku moja nilikuwa namtazama Aliko Dangote, alikuwa yuko katika mahojiano na mtu fulani, na akawa anazungumzia mtazamo huo huo. Si suala tu ambalo linaonekana liko ndani ya SADC, lakini kwa namna moja ama nyingine, kwa kumnukuu kile alichokuwa anakisema Dangote, linaonekana ni suala ambalo liko karibu katika sehemu kubwa ya Afrika.
Sana sana.
Sasa SADC ni muhimu kama tukaanzisha njia, tukawa mfano kwa kupunguza hivi vikwazo ama kuviondoa, ili angalau na wengine waone kuwa na hizi jumuiya kuna manufaa sana baina ya nchi hizo za Afrika.
Kuna faida Naamini watayafanyia kazi.
Natumai pia natumai watapata mrejesho mzuri kutoka kwa makatibu wakuu kama ambavyo wanamaliza vikao vyao ambavyo wamevianza leo. Natumai wakuu wa nchi watakapokutana mambo yatakwenda vyema.
Yeah, hayo ndo nilionayo leo kutoka Dar Today
kuhusiana na SADC. Kutoka hapo Ivona, leo umeniambia tuna The Mafik.
Yeah, The Mafik tuko nao na wameshaingia ndani ya studio, tutakuwa nao muda si mrefu. Nipate mapumziko kidogo alafu nitarudi nikupeleke kwenye insight.
Ivona, kama uko kama vile tu excited kwamba yani unataka The Mafik waingie sasa hivi.
tumalize na Sio sasa hivi, wataingia baadaye kidogo. Sasa nataka nimalizane na haya niliyokuandalia ili nikiingia kwenye burudani tusirudi tena huku.
Twende break fupi tafadhali. Hapo mwanzo tulipokuwa tumeanza, Ivona alikutaarifu kwamba tulipata msiba mwingine wa mfanyakazi mwenzetu Jumanne wakati ambaye tulifanikiwa jana kumzika katika makaburi yaliyoko kule Chanika jijini Dar es Salaam. Ivona, jana actually amefariki juzi usiku wakati, na jana tumepata kwa pamoja tumekusanyika na kumzika mwenzetu. Unadhani kuna lolote katika hili Ivona, zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu?
Ya, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pengine tukupitishe kwa namna ambavyo tulishirikiana na familia kumpumzisha mwenzetu.
Allahu Akbar.
Ni kisomo kikifanyika nyumbani kwa marehemu ambapo watu kadhaa wameshiriki, na huku Sheikh Jumanne Malaghalaga akaongoza tukio hilo.
Anasema kila nafsi itakufa. Kwa hiyo sote si kama yeye ndugu yetu ndio yeye amefanya nini, sio tufanye sio mfano amefanya kosa, hapana. Kwa hiyo manake na kufa si lazima umwe, ndugu zangu. Sasa hapa kwenye matendo tuwe makini sana ndugu zangu, ambaye sote tuliozuia Waislamu na wale ambao si kwa nini Waislamu.
Zinatimia siku 30 kamili toka tumekuwa na msiba mwingine mkubwa wa wenzetu, lakini leo tena tumempoteza mwingine. Yote ni neema ya Mwenyezi Mungu na yote ni mapito. Hupaswi kuogopa kufa. Kufa ni sehemu ya maisha na kufa ni utaratibu wetu, sote pamoja tutakufa. Lakini maandalizi ya safari ya kifo umejiandaje ndio kitu cha msingi.
Baadhi ya wafanyakazi walikuwa wanafanya naye kazi wakapata nafasi ya kumwelezea mwenzao.
Kuna mengi kwa sababu wakati anaanza kazi anakuja pale, mimi ndo nilimpokea, na kuna mambo mengi tena, na alikuwa na bidii sana kutaka kujifunza.
Amekuwa ni mfanyakazi mmojawapo ambaye ni nguzo pia katika idara, na kwa sababu amefanya kazi katika idara kwa muda mrefu, amekuwa pia ni tumaini ambalo kwa kweli kwa kutokuwepo kwake itakuwa ni pigo kwa idara.
Marehemu Jumanne Wakati ameacha mke na mtoto mmoja. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Amin.
Yalikuwa maziko hayo ya mfanyakazi mwenzetu Jumanne Wakati ambayo yalifanyika jana kule Chanika jijini Dar es Salaam. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lakini pia tunasema Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Kutoka katika taarifa hiyo, hivi sasa tuko naye Timzo Kalugira kwa ajili ya michezo. Timzo, habari za mchana huu?
Tunamshukuru Mungu. Tuna mengi sana katika sports ya wiki hii, mengi mno, yani mpaka unashindwa uanzie wapi wache wapi, na ikiwa ni mengi ya kimataifa.
Achana nayo.
Yani hakikisha unalipa kisimbuzi chako wiki, yani huwezi kubanduka. Ukikosa kwa kweli utakuwa umejikosesha mambo mengi sana.
Yani hamna kumlaumu.
Hamna kumlaumu. Yani ni kulipia tu kisimbuzi chako kwa sababu tuna mechi 4 za kimataifa na zote zitawaijia mubashara. Kilichobaki ni kutega sikio hapa kwenye ALASIRI LOUNGE niweze kutajia kila mechi itakwenda katika chaneli gani na wakati gani.
na wakati
Tupitishe.
Tupitishe. Wakati tukienda tunaanza na klabu ya Simba. Simba Sports kama wameondoka hii leo kuelekea Msumbiji asubuhi ya leo wakipitia Terminal 1 kwa maana ya kwamba wametumia ndege ya kukodi. Yes, kwa hiyo wamekwenda Msumbiji kucheza na USD Songo. Kwa hiyo wakati wakiondoka kuelekea katika mchezo huo ambao utaonyeshwa kupitia Azam Sports 2.
Sasa
kwa hiyo mechi ya Simba ni Azam Sports 2
Azam Sports 2 hiyo kesho ya majira ya saa 10.
Saa 10 alasiri.
Kwa hiyo wasibanduke. Lakini Crescentius Magori CEO akazungumza akiwa katika uwanja wa Terminal 1 nini kuelekea katika mchezo huo na katika safari yao.
ndio
Tumsikilize.
Tumsikilize kidogo.
Watu kama 30 hivi. Tutakuwa na kiongozi wa TFF Umande Chama na mimi mwenyewe niko ndani ya safari na benchi la ufundi na wachezaji 19. Safari yetu itakuwa takriban masaa 3 kwa ndege hii maalum. Tutafika pale leo, tufanye mazoezi jioni kwenye uwanja wa mechi, na kesho tutacheza mechi. Baada ya mechi tutarejea Dar es Salaam. Inapigwa saa 9 kwa saa za Mozambiki, nafikiri Dar es Salaam itakuwa saa 10 jioni. Tuko vizuri. Timu iko vizuri sana. Fanya mazoezi ya kutosha. Tuna kikosi imara sana. Kwa namna yote naona Mungu akipenda tutapata ushindi ugenini. Tunaomba dua za Watanzania, wana Simba wote. Hii ndio kampeni imeanza. Kampeni hii tunataka iwe bora zaidi kuliko mwaka jana.
Huyo ni CEO wa Simba Crescentius Magori.
Naam, ni kuombe radhi, mchezo huo wa Simba utakujia saa 11 na sio saa 10, saa 11 za Afrika Mashariki. Tuende kwa watani wa jadi.
Watani wa jadi.
Yanga watakipiga kesho katika dimba la Taifa majira ya saa 12 Yes, jioni, ambapo tayari wapinzani wao ambao wanatokea nchini Botswana wameshawasili, na hii leo katika mkutano wa waandishi wa habari timu zote zimekutana kuweza kuzungumzia kuelekea mchezo huo.
Jioni.
Unayemwona hapo mbele ni Ramadhani Kabwili ambaye amekwenda kuiwakilisha klabu ya Yanga, tukamsikilize.
Kwa hiyo na maandalizi yetu ya mchezo wetu wa kwanza katika mashindano ya klabu bingwa tumeyafanya vizuri. Kwa hiyo naamini kama sisi wachezaji na kocha alivyosema tumejiandaa vizuri. Naamini siku ya kesho tutafanya vizuri tuweze kupata pointi 3 hapa nyumbani na mchezo utakaofuata kwenda kukamilisha tu. Kwa hiyo naomba mashabiki wa Tanzania waje kutusupport kesho kwa sababu tunawakilisha Tanzania, watunge mkono tuweze kufanya vizuri. Naamini kwa uwezo wa Mungu tukiamka salama tutafanya vizuri, mengine tutamwachia kocha yeye mwenyewe.
Hayo ni ya Ramadhani Kabwili akielezea kuelekea katika mchezo wao. Huo mchezo utakuijia kupitia channel ya Azam Sports HD. Hakika kama hujalipia tusisumbuane kesho, utajilaumu mwenyewe. Bandika bandua, yote hiyo ni kesho. Kwa hiyo panga muda wako, lakini kikubwa wote tunakwenda kwa dua moja ya kuiombea Tanzania.
Tanzania.
Yes, Tanzania. Lakini katika mashindano yote ya kimataifa katika timu nne zinazokwenda kushiriki, kesho itakuwa ni michezo mitatu, lakini Azam Yanga peke yao ndo wameanzia hapa nyumbani. Kwa hiyo saa 12 Azam Sports HD wataweza kuangalia mchezo huo. Lakini mchezo mwingine hapo kesho pale Kigali nchini Rwanda, ambapo AS Kigali itawakaribisha timu ya KMC kutoka pale Kinondoni. Lakini leo tumepata fursa ya kuweza kuzungumza na kocha wa kikosi hicho raia wa Rwanda.
Kocha wa kikosi KMC
Wa kikosi cha KMC, akiwa pale Jackson Mayanja.
Jackson Mayanja,
Bila kumuita mia mia utakuwa unamkosea heshima yake ambayo ilimfanya mpaka kufikia hapa alipo.
Jackson Mayanja
mia mia, tueleze kuelekea kwenye mchezo huo maandalizi yakoje?
Shukuru Mungu, timu imefika salama na wachezaji wote wako kwa hali nzuri, labda tu tukifanya mchezaji mmoja Salum Aye ambao ana shida ya bega, ametoka naye kwenye ambao majeruhi amepata kwa timu ya taifa kama wanacheza na Kenya, lakini wachezaji wengi wote wako vizuri, labda tuna wale wachezaji wa kigeni ambao hawajapata leseni za CAF.
Hayo ni ya Jackson Mayanja mia mia KMC yake yeye na yeye akiwa pale.
Na KMC yake.
Mchezo huo unakujia kupitia utakuwa ni Azam 1.
Azam 1.
Azam 1 wao watacheza saa 10 kamili za hapa kwetu Tanzania.
Kwa hiyo saa 10 kamili wanapiga KMC, Azam 1.
KMC Azam 1.
Wakati huo saa 11 Simba Sports Club wanakuwa wako zao Azam Sports 2. 12 Dar HD.
Dar es Salaam Young Africans au wakiwa hapa nyumbani.
HD, thank you.
HD. Kwa hiyo Timu ya nne ni siku ya Jumapili.
Timu ya nne?
Azam FC wanalambalamba tayari wako nchini Ethiopia.
Ethiopia.
Ehe, wao mchezo wao utakuwa ni siku ya Jumapili. Tumeongea na Abdulkarim Amin maarufu kama Popat, na yeye atuelezee tangu amefika. Kumbuka viongozi watano walitangulia kule kwenda kuandaa mazingira Lakini timu tayari imeshaondoka kwa hivi sasa, leo ni siku ya pili.
kabla ya timu kuja nyuma yake. Ndio.
Tusikie akielezea hayo.
Ikiwa siku ya pili tangu timu ifike hapa Ethiopia, Bahir Dar. Timu inaendelea vizuri, wachezaji wote wako katika hali nzuri. Jana timu ilianza mazoezi asubuhi na jioni. Hali ya hewa ikiwa ilikuwa nzuri jana na juzi, kukiwa hamna hali ya hewa baridi sana na kulikuwa kuna kijua kwa mbali, lakini leo hali ya hewa imebadilika tena kama siku 3-4 nyuma zilizotangulia, wakati sisi baadhi ya watu tuliofika hapa Bahir Dar ilikuwa ni hali ya hewa ya baridi, lakini siku mbili zilizopita ilikuwa hali imebadilika, imekuja kijua. Lakini leo tena tumeamka na hali nyingine, kuna hali ya hewa ya baridi na kimvua kutoka asubuhi, lakini hiyo yote tumeshajiandaa kwa hali yoyote kwa timu.
Popati huyo alikuwa akielezea juu ya kikosi kizima cha Azam FC na hali ya hewa ilivyo kule nchini Ethiopia.
Na hali ya hewa jinsi ilivyo.
Lakini kama ulivyotangulia kusema awali kwamba dua zetu ziko kwa Tanzania.
Tanzania hiyo tunakuwa ni Tanzania. Ivona, nafikiri una kumbukumbu vizuri kwamba tunakuwa na timu nne katika mashindano haya. Azam FC wakishiriki kwa kuwa mabingwa wa kombe la shirikisho, wakienda kushiriki mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, CAF. Lakini imekwenda na KMC nayo inashiriki mashindano hayo ya kombe la shirikisho. Lakini Yanga anashiriki ligi ya mabingwa. Jiulize Yanga na KMC wamekwendaje? Yanga na KMC wanakwenda kwa sababu Simba amefanya vizuri katika msimu uliopita wakifika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho, kombe kumradhi ya klabu ya ligi ya mabingwa, ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo katika ile hatua ikatupa nafasi Tanzania kushiriki timu nne katika mashindano hayo. Timu tatu, yes, katika mashindano hayo. Kwa hiyo ndio utaona kwamba timu tatu ni Simba mwenyewe, KMC pamoja na Young Africans. Kwa hiyo hii ni jambo jema. Ndio maana tunasema tuongee lugha moja kwenye mashindano ya kimataifa. Tuache mambo ya usimba na uyanga. Maana hapo ndo kunakuwaga na tatizo. Mmoja akifanya vizuri basi ina maana tunaweza tukaenda mpaka timu zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni jambo la heri kwetu.
Zuri.
Yes, tukiachana hayo tunakuja kwa Shaibu
Ninja
maarufu wengi Abdallah Haji Shaibu Ninja, umelipatia vizuri.
Abdallah Haji
Unajua Wazanzibari hivyo lazima utaje majina matatu.
Sio Mzanzibari huyo.
Sio Mzanzibari, la mentali tu hilo limepita.
Ndio.
Tuendelee, tutaongea kuhusu Zanzibari wangu mimi, tutaongea. Huo tutaongea. Tutaongea baadaye.
Baada ya kudhihirisha Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Shaibu aliondoka alfajiri ya kuamkia jana. Nafikiri tuliona pale kwenye mshike mshike, ni kwenda pale wakati anaondoka kumsikiliza naye anazungumziaje akielekea nchini Marekani. Yes, kwa ajili ya timu ya Galaxy. Na kumbuka ile ndo timu kubwa kuliko zote nchini Marekani soka anayokwenda. Na anakutana pale na Zlatan, anakutana na Beckham ambaye si unanielewa mnapozungumzia mtu kama Sio kitu cha sport.
Nakuelewa.
Hapa akiwa kwenye vyumba vya kubadilisha nguo tayari ameshawasili kule. Juzi tumsindikiza katika uwanja wa kimataifa airport na mshike mshike tuliona, lakini kama unavyoweza kuona hapo yuko kwenye vyumba ameshawasili.
Hii picha unajua mimi imenishangaza, lakini unajua nilifanya wakati fulani nikajaribu kujiuliza tu. Yaani ina maana nani Ninja?
Ninja.
Kwa kwenda kaenda kupiga picha pale pale kwenye nani ya Zlatan tu, kwani hakuona kwingine?
Wewe ungepiga picha wapi? Ungepiga picha wapi?
Jamani,
wewe ungepiga picha mlangoni.
ubishi hauwezi kuisha. Twende katika story
Tunaeleza tena, ushasema Zlatan ndio mtu wote ambao tumetolea macho pale.
Timzo, twende Tanzanite. Huyu mbishi mimi namjua.
Haya. Kwa hiyo mambo yamekwenda vizuri kama ambavyo umeona. Kwa hiyo tunamtakia kila la heri. Kuwa na wachezaji wengi wa kimataifa au ambao wanakwenda kwenye soka la kulipwa, maana yake nini? Tunakuja kuunda timu ya taifa Iliyo bora.
itakayokuwa bora zaidi.
Twende kwenye timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 20. Tanzanite. Hatimaye walikwenda kwenye mashindano Ivona, kama unavyokumbuka. Kwa sasa nilikwambia nani Ngazi, muonyesha anavyotupigia makofi leo. Hatimaye amekubali kusaliti. Juzi alikataa. Kitu gani wanawake bwana? Tunazungumzia, nilimwambia sisi tumeanza vizuri.
Sikuwa kwenye hichi kiti
hapa hapa akasema wewe bwana kitu gani wanawake?
Mimi nilipongeza.
Sikuwa kwenye hichi kiti.
Usiseme mambo ya wanawake. Nikamwambia hapana, wanawake tulikuwa tukifanya vizuri.
Timzo, twende katika story yako. Story inasemaje kuhusiana na nini?
Tanzanite bwana hatimaye umefika kwenye hatua ya fainali. Namjua anataka kutoa kwenye wamefika katika hatua ya fainali ya mashindano yao ya COSAFA. Sisi ni Afrika Mashariki na Kati, kwa maana sisi tuko katika ukanda wa CECAFA, lakini hao wamekwenda kwenye COSAFA kwa maana kama wageni washiriki ambao wamealikwa na hatimaye wametinga katika hatua ya fainali ambapo watakutana na timu ya Zambia baada ya kuwatoa Afrika Kusini kwa jumla ya magoli 2-0 hapo jana.
Yani wenyeji tumewafunga sisi. Yani sisi tumewafunga wenyeji.
Yani hatukubahatisha hivyo na mashabiki wote walikuwa pale. Maana unaweza kusema walikutana kama tulikuwa tunakutana na Zambia, sisi tukakutana na nani wale Uswatini, lakini jana tumekutana na wenyeji.
Umesema finali tunacheza na nani?
Tunacheza na Zambia ambao tulikutana nao katika kwenye hapo nyuma kabla ya jana na kuweza kutoka 2-1, walitufunga 2-1. Sasa tunakutana nao finali. Mengi zaidi kwenye mshike mshike Ivona tutaweza kuyapata.
Sasa
niwatakie mimi weekend njema.
Ivona tayari yuko
Ivona tutakutana. Ivona tayari yuko weekend.
Na nawaoneni. Na nawaoneni.
Pambana na hali yako.
Habari ya jioni, karibu katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa jioni ya leo. Mimi ni Halima Shebuge, na kwa jioni ya leo maeneo mengi yanatarajiwa kuwa na hali ya ukavu, lakini katika mikoa ya pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Upepo wa bahari ya Hindi unatarajiwa kuvuma kwa kasi na kufikia kilomita 40 kwa saa na kufanya hali ya bahari kuwa na upepo mkali na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2. Na mamlaka hali ya hewa inaendelea kutoa angalizo kwa watumiaji wote wa bahari ya Hindi kuwa waangalifu ili kujiepusha na athari zote zinazosababishwa na upepo huu. Na katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, mkoa wa Kagera unatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua, wakati mkoa wa Mara pamoja na Mwanza kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu pamoja na ngurumo za radi. Na tukiangazia viwango mbalimbali vya joto jioni ya leo, kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 32 katika mkoa wa Shinyanga na kufanya eneo hili kuwa na hali ya joto zaidi ukilinganisha na maeneo mengine, ambapo kwenye maeneo mengine kiwango cha juu cha joto ni kati ya nyuzi joto 24 mpaka nyuzi joto 31. Asante kwa kufuatilia utabiri wa hali ya hewa jioni hii. Mimi ni Halima Shebuge.
Asante sana Halima Shebuge kwa utabiri huo wa hali ya hewa. Twende break kidogo, alafu tukirudi tutakuwa na The Mafik.
The Mafik.
Square Music.
Kigoli shanipiga roba kabali, silali penzisha cheza kamali, natupa kwako dolari, kwengine sina habari, penzi lako tamu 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 hatari, sipendi kuona ukinuna, wendo furaha yangu mie, yani penzi lako tamu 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 hatari.
Unanikosha pale unavyonyumbulika nyumbulika on bedi, yani dosalale umeniweza kabisa sijiwezi. I'm your passenger, oh, passenger, oh, baby. I'm your passenger, oh, passenger, oh, baby. I'm your passenger, oh, passenger, oh, baby. Unavyosakata unanikuna mama eh. Umenilevya na body siyo chakata, wacheza kila goma eh. I wanna marry you, marry you, yeah.
Ukinitazama jicho la maringo eh, mina chapa fimbo, ukiinama ukiinuka fimbo, sipendi kuona ukinuna, wendo furaha yangu mie, yani penzi lako tamu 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 hatari.
The Mafik tuko nao hapa ndani, japo sio wote, sababu atatuambia mwenyewe.
Tuko na Rhino King, karibu sana.
Asante sana.
Za masiku mengi.
Alhamdulillah. Yeah.
Wenzio wamekutana nini?
Tulikuwa wote pamoja tunakuja hapa, lakini tukapata dharura moja ambayo haikuweza sote kuwepo kwa wakati. Kwa hiyo nikafanya tu ujanja ili niweze kufika kwa sababu
tunatumai kwamba hiyo dharura ni salama.
Ni salama, ni salama, ni salama.
Kwa nini unajiita Rhino?
Nampenda sana ule mnyama.
Wampendea nini?
Kwanza ana mipaka ya maisha yake, hajichanganyi na wadudu wengine, alafu yani mbinafsi, lakini ubinafsi ni kwa sababu ya kujiprotect, kwa sababu yeye hali nyama, alafu ana nyama nyingi, kwa hiyo ni chakula ambacho ni rahisi kuipata, alafu ni ngumu kwa sababu anajua namna gani ya kujificha.
Bila shaka wewe sio rahisi kukupata. Na kuchokoza. Mmejibrand au mmejiweka moja ya kundi ambalo mna uwezo wa hali ya juu sana wa kupiga live. Kwa nini mmechagua aina hiyo ya muziki?
Kwenye tasnia hii ya muziki wa kizazi kipya, ule muziki ambao ni wa kifundi ambao unaweza kututangaza kupitia nchi nyingine, watu wakatuogopa na kutuheshimu, tuna uhaba sana na hicho kitu. Ndio maana unashangaa mtu kama Barnaba ni mtu ambaye ni very good performer.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo hawezi kuwa peke yake tu akaipambania taifa peke yake, itakuwa ni mzigo mkubwa. Kwa hiyo sisi kama group tukaona kabisa kwamba tukiwa ni group ambao tuna uwezo wa kuperform live, tukaishi na karakta hizo, it means tutafanya muziki wetu uishi kwa muda mrefu, kwa sababu tutaperform hata tukiwa wazee, kwa sababu
tuna uwezo huo,
tuna uwezo wa kufanya.
Na muziki huo huwa haufi.
Haufi. Yes. Sababu ni muziki ambao unapigwa kwa feeling, yani it's not feelings za mtu mmoja, ni feelings za watu wengi. Kwa hiyo unapiga bass, huyu anapiga solo, huyu anapiga drum, huyu anapiga tumba, kila mtu anakuwa na feelings zake na kila mtu ana concentrate aoneshe kwamba nimefanya kitu kwa uwezo. Ukichanganya na nyewe waimbaji, mwisho wa siku mnafanya kitu kikubwa.
Mmepunguza show nyingi sana Dar es Salaam.
Hiyo inatokana ni kwa sababu ya faida. Unajua hii ni biashara kwetu sisi ni biashara. Hatuwezi kupiga tu nyumbani tusikike tunapiga show. Ndio maana sasa hivi tumeandaa show ya kwetu wenyewe inaitwa Kigoma Festival. Yaani oh sorry, Kigoma Day.
Ah, sio nitaka Kigoma Day.
Kigoma Day. Kwa sababu mimi ni Manyema. Mimi ni Manyema na Kigoma ndo nyumbani. Kwa mara ya kwanza nataka niwapeleke The Mafik nyumbani.
Ah, okay.
Nikawa introduce kwa familia, nika introduce kwa wana Kigoma. Unajua kila mtu ana territory yake. Sasa Rhino King mimi territory yangu ni Kigoma. Kwa hiyo siwatendei haki watu wa nyumbani kuona kwamba niko town tu na vimba, wananiona nafanya show sehemu nyingine. Kwa hiyo kuonesha kwamba si kwamba tuna uhaba wa show, lakini tunaangalia ni show gani tufanye. Tunaanza na hiyo Kigoma Day.
Sasa naanza kujijibu kwa nini jamaa ndo analitandika Kifaransa mno.
Kwa nini?
Kigoma. Kigoma kuna mwingiliano wa Warundi, wa Nyarwanda.
wa Kongo, Lakini bali na hivyo nimepata bahati ya kuishi France, kuishi Belgium na huko wanaongea lugha hizo. Kwa hiyo hiyo ni sababu nyingine.
Tutakuja kuangalia wanawimbo unaitwaje? Moses anaupenda sana. Tutakuja kujua kwa nini unaitwa Bobo na kwa nini wameamua kuita Bobo.
Yes.
Kaangalie na video yao hii.
Hey. The Mafik, Wanaringa kwani shinga kidume ni shatimba na vimba naimba, waseme wanataka bato ni wajaze mimba. In my bobo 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 in bobo my bobo in bobo bobo my bobo.
Baba, oh, sababu ya babu mina roll guitar, Givenchy gym cloth in my backpack. Lord have mercy. Sasa na bamba na round town. Asikuizi shati kitenge kani kwa beach boy. Nashukuru zibagen tena I just pay for it. Lots a lot of champagne, get a rich boy. Everybody knows my name, can't you see though? Wanaringa
Kwani shingapi? Kidume ni shatimba na vimba naimba, waseme wanataka bato ni wajaze mimba. Bobo, my Bobo, Bobo, in Bobo, Bobo, my Bobo, in Bobo, Bobo, my Bobo.
Muziki ni dawa, maana sani na new life, a good life. Sitishwi na chawa, nishapita hiyo whole life. Ooh, mimi napimba in bobo, in bobo, in bobo, in bobo. Na representing logo, in logo, in logo. Yeah.
My Bobo,
My bobo, bobo, my bobo, bobo,
in Bobo, Bobo, my Bobo,
yeah. My bobo, bobo, bobo.
My Bobo.
The Mafik.
Chini yake Kwetu Studio. Msafiri.
Yeah,
Msafiri mbaya sana. Ndio new management ya?
Ni new management. Yeah.
Hii video imefanyika hapa nchini.
Hapa hapa Tanzania.
Hongera kwenu.
Musa huyo Msafiri.
Hongera sana kwenu.
Hatari. Kwa nini Bobo?
Yeah, sasa hivi Kwa sababu ni Bobo.
Maana yake nini Bobo?
Yeah.
Nini Bobo?
Yeah, Bobo ni privacy. Inbox, ghetto.
Ah, oh.
Oh.
Yani Bobo ina maana hiyo. Yani kwamba unaweza ukatafsiri vyovyote, lakini kuhusiana na mambo ya privacy ndio Bobo.
Ndio Bobo.
Bobo ni privacy. Sasa tunatumia hizo title ambazo kidogo zinakuwa ni catchable ili watu wakisikia tu kitu mara moja anasikia na yeah.
Inakuwa rahisi.
Tumefika katika eneo ambako unajua misamiati mipya inatokea mara nyingi sana na kwa haraka sana. Na kama ukiwa haujichanganyi umeachwa. Yani umeachwa. Wakati fulani unaweza kuwa unachat na mtu alafu mtu anakuambia "Eh bwana, enjoy ni Bobo." Lakini mwisho wa siku tumeambiwa Bobo hapa, kumbe ni
Mnategemea kutoa wimbo mwingine hivi karibuni?
Yeah. Kutokana na ratiba itakiwa tutoe wiki hii hapa. Lakini sasa kiongozi kidogo amepata safari, kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima awepo ili tufanye vitu vikubwa.
Mambo Yeah, nilikuwa nazungumza naye kwa Burundi, eh?
Yeah, ameenda Burundi kwa sababu ana festival kule na Barnaba, kwa hiyo hatuna haraka kwa sababu kazi tunazo, alafu muziki bado unafanya vizuri kwa masikio ya Tanzania. Projects zipo ni wao.
Ivona, kabla hujazungumza kitu nikwambie, japokuwa hii ni Bongo Flava, lakini nikijaribu kuisikiza nahisi kama kuna mziki fulani hivi wa miaka ya 90 wa Marekani, yani ile some sort of R&B ya kipindi kile ambayo leo hii yani watu wengi ambao tuliwahi kuisikia kipindi kile tunasema muziki wa Marekani wa sasa hivi si mzuri kama ule wa kipindi kile. Yani kuna ladha tofauti.
Sasa Rhino, mimi nataka unisomee. Nitaipunguza hiyo sauti eh. Rhino anataka kuanza utangazaji. Kwa hiyo nampa story hapa ya Kongo, atusomee hali ya mambo yalivyo eh. Ni hii hapa sasa, sijui utaona hapa. Wewe utakavyoona nafaa. Hiyo story ni ya Kongo. Sisi hapa tuna kipengele kimoja kinaitwa Social Quest.
Social Quest.
Kwa hivyo unisomee hiyo, wewe ndio mtangazaji wetu.
Nisome kuanzia wapi yote?
Hii Hong Kong.
Hong Kong.
Hapa Hong Kong.
Kwa hiyo nasoma kama mwanahabari.
Soma tu, wewe soma.
Mwanahabari.
Kipengele leo. Maandamano yaliyopangwa kufanyika kwa siku tatu yasiyo na kibali yameibuka katika kiwanja cha ndege mjini Hong Kong, wakiendelea kushinikiza kutokubaliana na China kuendelea kuwanyima uhuru wao. Endelea. Serikali ya China ilishawaonya waandamanaji hao kwamba endapo wataendelea kuleta vurugu na kufanya uharibifu, basi nguvu itatumika kuwanyamazisha. Endelea. Hii imekuwa hali ya kawaida katika eneo la Hong Kong ambalo limekuwa maarufu zaidi kama kituo cha biashara kutokana na watu wengi kwenda huku kwa ajili ya manunuzi ya bidhaa. Utulivu umekosekana kwa wiki sasa, huku vurugu na uharibifu ndio kishuhudiwa zaidi, ambapo makundi ya vijana wamekuwa mstari wa mbele Kukabiliana na polisi.
Chazi hana kazi.
Viongozi wa waandamanaji hawa wamekuwa wakivaa vikinga mdomo. Okay, sorry. Viongozi wa waandamanaji hawa wamekuwa wakivaa vikinga mdomo kwa kimombo mask, wakiendelea kushinikiza kujiondoa kutoka mamlaka za China ili waendelee kuwa huru.
Huru.
Umeona bwana?
Rhino. Hongera sana.
Vipaji vingi. Nini?
Nini? Sio eneo lako.
Nimejikaza, yani nimejikaza ili
Sana,
Sio eneo lako, yani mwenye eneo lake. Anasema hivi Charles Hillary Hana kazi.
hana kazi. Sitosoma naye tena taarifa habari.
Lakini sio kwamba naweza sana.
Umeweza?
Siasa hapana, Charles Hillary anafanya kitu kikubwa sana. Hey, Mpaka unapata Kabisa nasikia kama joto.
Sasa wewe unamwogopa? Goosebumps, eh?
Charles Hillary. Hey.
Charles Hillary amekosa kazi, utachukua nafasi yake. Kwa hiyo tutasoma news usiku pamoja pale. Anaitwa Rhino King, ni mmoja ya wasanii wa kundi la The Mafik, mmoja ya kundi ambalo linapambazua kwa mziki ambao haufi, kwa maana ya live performance na staili yao ya uimbaji. Wamejitengeneza sana kutengeneza sauti zao ziwiane. Ndiyo ambaye tuko naye hapa. Tunafikia ukingoni kabisa mwa Alasiri. Nini ambacho unaweza kusema kwa wanamuziki wa Tanzania ambao wao wamejipambanua na Bongo Flava ya kucheza kwa playback?
Playback CD zaidi.
Ukweli ni kwamba usitake kazi ambayo huijui ikulipe. Ndio maana wanakuwa na maisha mafupi sana kwenye game. Kuna kufa kwa sababu ya kutokuwa na uwekezaji na kuna kufa kwa sababu ya uwezo wako umefikia mwisho wa kufikiri. Kwa hiyo waache kwanza kupambania kupata pesa, wakajifunze kwanza hiyo kazi ambayo wanataka walipe, kwa sababu ili taifa letu liendelee kuzalisha wanamuziki ambao wanaweza kushindana na wanamuziki wengine nje, ni lazima tu tuwe bali na kipaji, lazima kipaji kitengenezwe ili kiwe kisafi sasa.
Kiongezewe ujuzi.
Kwa hiyo playback sio mbaya, wanafanya hata Marekani, lakini ni half live. Unaifanya playback lakini inapigwa na band. Kwa hiyo ukijua basi angalau kuimba kwenye key live, umemaliza shughuli, unaweza kuendelea na maisha mengine.
Sawa sawa. Asante sana Rhino. Nashukuru sana. Wasalimie wengine.
Rhino, karibu tena.
Hila tusamee tu wa Tanzania kwa sababu hatujakuwa wote watatu.
Ni kweli, ni kweli, lakini bila shaka mmesamehewa.
Amen.
Basi mimi naitwa Ivona Kamuntu. Baadaye nitakuwepo kwenye taarifa ya habari saa 2 kamili na Charles, usiogope.
Nami naitwa Moses Mohamed. Usisahau pia mitandaoni baadaye wakati huu ambao Ivona ametaja tutakuwa pamoja.
Na mimi naitwa Rhino King, msisahau baada.
Bye bye.
Wanataka bato niwajaze mimba in my bob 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 in bob my bob in bob bob my bob. Baba, oh, sababu ya baba mina roll guitar, Givenchy gym cloth in my backpack. Lord have mercy. Sasa na bamba na round town. Asikuizi shati kitenge kaniko beach boy. Nashukuru zibagen tena I just pay for it. Lots a lot of champagne, get a rich boy. Everybody knows my name, can't you say so?